Ambapo wakazi wa Daraja Sita katika mpaka wa Bomet na Kericho wanaishi kwa hofu baada ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa. Kwa mujibu wa wakazi, mafuriko hayo hayajawahi kushuhudiwa katika eneo hilo kwa miaka mingi. Martin Kosgei yuko huko. Hujambo Kosgei, wenyeji wa eneo hilo wana mpango gani sasa?
Naam, shukran sana Mashirima. Kwa sasa tuko katika eneo la Daraja Sita. Hapa ni katika mpaka wa kaunti ya Kericho na Bomet ambapo shughuli ya usafiri iliweza kutatizika mwendo wa jioni hapo jana kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha katika sehemu hii. Ukitazama nyuma yangu hapa hata kudhibiti wananchi imekuwa ngumu kwa vile wengi wamekuja hasa kujionea ile historia ambayo iliweza kufanyika hapa jana, kwani wanadai kwamba haijawahi kufanyika tangu wengi kuzaliwa hapa. Wanadai kwamba hakuna mvua kubwa ambayo imenyesha katika sehemu hii ya Daraja Sita kuanzia tangu wazaliwe maeneo haya. Na ukitazama hayo ni mafuriko ambayo yalichangia kuziba barabara ya Kericho kuelekea Bomet, na hiyo ni kanisa ya Katoliki hapa Daraja Sita ambayo pia iliweza kukumbwa na mvua. Ukitazama ni kwamba mvua uliweza kufika nusu wa jumba hicho cha kanisa hapa katika maeneo ya Daraja Sita. Pia kulikuwa na baadhi waliweza kushuhudia pia shamba ambayo iliweza kusombwa na maji. Wengi ukitazama pia ni sehemu ya maji ambayo kwa muda mrefu hapa kujawahi kuwa kutokea shughuli kama hii nzima. Labda tuungane na mzee mmoja ambaye anasema kwamba labda hii ni historia. Kwa majina unaitwa nani? Alafu utuelezee nini hasa ilitendeka hapa jana.
Kwa majina anaitwa John Chepkwony, mimi ni mwenyeji mzaliwa hapa. Tangia nikuwe kijana mpaka ni saa mzee, maneno hayo ambayo yalitendeka haijawahi kutendeka. Tunaposikia tu kwa historia ya kwamba mwaka wa 61 kulikuwa na mfuriko kama hii, lakini hii imezidi kiasi. Yale yaliyotendeka jana ilikuwa ni kama milipuko, tuseme ililipuka. Tukisikia kama ni bomu ililipuka, na baadaye tukaona tu ni kiwango cha maji ambayo yalitiririka mpaka ikafika kiwango hiko.
Pia tuliona shamba ikichukuliwa na maji hapa.
Shamba ilichukuliwa na maji na pia ilikuwa ni mshangao kwamba hatukuwa tumewahi kuona maji ikisomba shamba kama hiyo.
Naam. Shukran sana Mashirima. Shamba karibu ekari moja hivi iliweza kusombwa na maji katika maeneo hayo. Ukitazama wengi wanasema bado ni mshangao, na wana wasafiri wengi ambao wanasafiri hapa. Nimeona wengi wakishuka kwenye matatu na hivyo basi kushuka na kuweza kupiga picha maeneo haya, kwani ni jambo la kushangaza mno katika maeneo. Kumbuka wiki iliyopita tu wazee kutoka jamii ya Kipsigis waliungana huku na kuweza kusema kuikashifu na kuweza kuilaani ile virusi vya korona, na wengi labda wanahusisha kwamba huenda kuna uhusiano wa karibu kutokana na matamshi yao ya wazee, lakini ni swala ambao hatuwezi kudhibitisha kwa sasa. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.